Nikampigia simu bosi, bosi akanicheka sana. Akasema ndo vizuri, ndo unakomaa hivyo, sijui na nini na nini.
Barnaba aliact vipi?
Barnaba alinitumia, nahisi alinitumia smart hela nikatie ye ya basi. Yeah. Kwa hiyo nikarudi kule wakaanza kunicheka cheka. Basi issue ndo zikawa hivyo, nikaendelea kukomaa na show. Yeah.
Turudi hapo yani the time wewe kujigundua wewe kipaji cha muziki, pengine ulianza kuimba imba mtaani ama ulikuwa unaimba nyumbani, labda watu hawajaja kukutoa kwenye uigizaji kukuleta kwenye muziki
Nilikuwa naimba imba kama mtu yote ambavyo anaweza akaimba. Unajua kila mtu anaimba, kila mtu anaimba ila isipokuwa tu unaimba unaimbaje.
kama shabiki?
Sababu hata nyumbani ukiwa unaoga mtu unaweza kuwa unajiimbia zako bafuni au unaosha vyombo unaimba.
Mimi ni baba Recho, kama utabahatika kunisikiza mimi nikioga bafuni, unaomba collab. Yaani lazima uniombe collab. Nikiwa naoga yake ni bafuni.
Ukiwa unaoga.
Eh? Unaweza ukaomba collab.
Okay.
Lakini nikishatoka bafuni, sijui hata vinapotelea wapi.
Yeah, ndio inapokuwa hivyo. Lakini mimi naweza kuimba, nilikuwa najiimbia imbia tu. Sababu mimi napenda sana nyimbo za Kihindi, nyimbo za Kiarabu.
Na unazifuata.
Nazijua yani.
Tupe moja.
Ah, bwana.
Yeah.
Mimi nazungumza kipindi hicho.
Kweli?
Kwa hiyo nikawa naimba nyimbo zangu za Kihindi, za Kiarabu Arabu.
Ngoma gani ambayo ulikuwa unafeel sana kuimba wakati huo? Hizo hizo za Kihindi, za Kiarabu.
Nyimbo tu hizi ambazo za movie ambazo nilikuwa nazitizama.
Kama ipi ile, kama ipi?
Hizi za Shorokani, za Kuchikuchi, sijui za nini.
Sasa tupe kidogo Recho.
Bana.
Kwani shida nini?
Hizo hizo bwana.
Kwani shida nini? Sisi tujue kama Recho alikuwa anaweza kupiga hivi vitu.
Nitaimba baadaye. Nitaimba baadaye.
Okay.
Naimba imba plus na nyimbo za Ray C.
Nyimbo ipi ya Ray C ulikuwa unaimba sana?
Ndio kama hiyo nishike mkono.
Sijawahi kuisikia hiyo ngoma.
Au watu wengi nahisi hawaijui.
Tupe kionjo cha hiyo ngoma.
Okay. Nishike mkono, nibusu shavuni, vyovyote vile mapenzi, niite kwa nguvu au ninong'oneze, vyovyote vile ni mapenzi. Ushawahi guswa ndani ya moyo wewe, bado na bado na. Hiyo nilikuwa nishike mkono.
Kwa hiyo kwanza nishike mkono nikataka nilete wa kwangu. Yaani naka nifika hapa nasikia ni busu shavu nikasema sio mimi. Na nikausha.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni nyimbo hiyo pamoja na nyimbo zingine. Basi yeah. Kwa hivyo yeah.
Hongera sana ukatoboa sasa kwenye Bongo Flava. Tukaanza kukusikia. Ilikuwa ni mwaka gani ngoma yako ya kwanza umefanya?
Nyimbo kwanza ilikuwa sio ni 2000 na ngapi? Sikumbuki ni 2000 na ngapi ya Arabu. Sio 2000 na ngapi?
Na ngapi hivi? Sababu sita ndo umemaliza shule ya msingi. Tukipiga miaka mitatu mbele, 7, 8, 9.
2013 sijui.
2 na
13 hapana. 2013 nahisi kitu kama
2012
12, 13 yeah.
ndo ukaanza ngoma ya kwanza.
Bangu ya kwanza
Ndo tuseme la rasmi sasa na safari yako ya muziki hiki.
ikaanzia hapo ya.
Tunaweza kusema kwamba ni turning point yako ya kutoka kwenye maisha ya kawaida kwenda kwenye muziki na ikakulipa pale pale, mafanikio yakaanza.
Yeah.
Baada ya kurudi ukachekwa sana, si ndio? Semwa bosi alisema.
Ah, ndio hivyo akaniambia tu lazima kuna vitu kama hivyo lazima vikutokee ukiwa kama msanii, yani lazima unavyoanza lazima hivi vitu, na sio mimi tu. Nadhani kila msanii kishamkutaga ipokee.
Tuseme kwenye show ya kwanza ambayo ulienda kufanya na ukatapeliwa.
Yaani show ya kwanza nikatapeliwa hapo hapo. Kwa hiyo niliumia lakini fresh tu. Yeah.
Ulivyorudi hivi na mwingine akarudi kutoka Mwanza mkakutana.
Barnaba alirudi tukakutana, sababu makutano yalikuwa ndio yale yale THT.
Yaani hizo mapole zake nataka nizimani.
Na yeye aliporudi pia akaanza kunicheka sababu yeye yeye mwenyewe pia tayari yashamkuta. Kwa hiyo kwa hiyo ndio hivyo nikachekwa chekwa pale na kina Amini, kina Dito akaanza kunicheka cheka pale.
Isha.
Basi ikaisha hiyo.
Baada ya pale ulifanya ngoma nyingine Kizunguzungu.
Ehe.
Sababu pia ulianza Kizunguzungu, ilikuwa na Barnaba.
Baada ya kizunguzungu. Ehe, na nyimbo ya pili pia Upepo ilikuwa ni ya Barnaba ameandika, lakini Upepo ilikuwa imeandikiwa Ray C. Wakati Ray C alikuwa hayupo, yuko zake Nairobi. Ndio nyimbo ile nikapewa mimi, ndio Barnaba akaimalizia akanipa mimi Upepo.
Piga tena. Ukapata ngoma.
Nipata Kizunguzungu, Upepo, kaja Nashukuru Umerudi. Kuja Nashukuru Umerudi ambayo nilifanya na Ima the Boy. Nashukuru Umerudi aliniandikia, alikuwa ni mwana THT, mwimbaji naye alikuwa anaitwa Katanga. Ndio aliniandikia hiyo Nashukuru Umerudi, nikafanya na Ima. Yeah.
Ngoma
Zikafuata nyimbo zingine.
ya Mwali Kigego nani aliandika?
Mwali Kigego, bwana we. Mwali Kigego aliniandikia msanii wake Petit Imani. Petit Imani ndio aliniandikia Petit Imani mimi jamani. Okay, aliniandikia msanii wake Petit Imani. Yeah.
Sita ilikuwaje ile ngoma?
Petit Imani alikuwa rafiki yangu. Yeah, kwa hiyo alikuwa rafiki yangu akawa na wao watoto anawasaidia saidia, akamwambia niandikie. Na hiyo nyimbo nimerekodi nilikuwa na Wema studio pale kwa Ima. Yeah, kwa hiyo alikuja pale akanisimamia mpaka nyimbo inavyoisha.
Kama ilikuwa dongo hivi kwa mtu.
Hamna. Dongo la nani? Hamna bwana.
Echo, tuambizane tu ukweli, yashapita.
Yashapita Sio dongo.
Tuambizane tu ukweli.
Sasa ni mwandishi ndo ameandika hivyo.
Ni dongo fulani
Sijui labda mwandishi alikuwa anataka kupeleka ujumbe kwa nani.
kaa nalo ile dongo likawa limekuvuruga, anasema.
Bwana. Mwandishi mwenyewe labda alijichanganya.
Baada ya kukuvuruga ukampa mtu story, ukamwambia sikia.
Sijui mpaka story kaandika mwenyewe kwa hisani zake.
Ukakaa na Petiti ukamsimulia Petiti akasema sikia Recho, tufanye hivi. Ah, urafiki wewe na Petiti pia.
No, hamna, aliandika mwenyewe kwa hisani zake. Kwa hiyo sasa kama aliandika kuweka ujumbe kwa mtu mwingine. Yeah, ni yeye.
Wewe kwa mfikishaji.
Mimi nilikuwa tu mwimbaji, nimepewa kitu niimbe naimba. Kama unampa kijembe mwenzio sawa, mimi nishapeleka.
Kapeleka.
Ehe.
Lakini wewe mwenyewe ule wimbo si ulisikia jinsi ulivyo. Hata wakati unauimba unapita unasema hichi mbona kama kinaenda kwa mtu yani fulani fulani.
Mwali Kigego? Hamna. Hapana, kwa kipindi hicho mimi nilikuwa sina ugomvi na mtu, sina.
Unaikumbuka verse ya Mwali Kigego? Tupe verse verse.
Nyimbo yangu kwani sikumbuki verse yake.
Tupe hiyo verse. Verse.
Baba utakuja kunitoa roho leo. Okay. Verse tu. Sulitaka useme na mimi japo kidogo, kumbe mwenzangu mwongo, ulinona mi Mwali Kigego. Sulitaka useme na mimi japo kidogo, kumbe mwenzangu mwongo, ulinona mi Mwali Kigego. Yeah.
Unaona, sasa yaliyofuata baada ya hapo ndio yale yalienda sasa direct yale maneno.
Maneno yake.
Ah, yanaumiza yani.
Kwa vile ulikuja kwangu kwa maneno matamu, mimi nikanogewa na wako ule utamu. Yeah. Kwa kukusikia sikuishi hamu, kweli haya mapenzi jamani, mwana haramu.
Penzi mwanaharamu.
Mapenzi mwana haramu.
Wakati umeshinda ya kutosha.
Hata mimi kipindi hiyo sina baada ya Barnaba sina wengine waliopita nikaa sina.
Vizunguzungu. Recho mtasema, tasema, Recho mtasema.
Sema, si useme tu.
Sema tu.
Sema.
Ha. Tasema hapa afu iwe balaa.
Sema.
Pengine ushawahi kufanya album, ulifanya album yako mwaka gani na ilikuwa na nyimbo ngapi?
Sijawahi kufanya album na yani sijawahi kufanya album wala sijawahi kufanya EP. Yeah.
Kwa hiyo ni mwendo wa single unakula bata.
Lakini ilikuwa sina kula bata. Lakini nilikuwa na mpango wa kufanya EP, lakini kuna vitu tu ambavyo havikuwa sawa. Yeah, kwa hiyo nika stop.
Okay, tutegemee lini?
Nyimbo zangu zote ni single.
Watu ambao walihusika na uandaaji wa ngoma zako, unaweza kutuambia kwa nani na nani ambao walihusika sana kwenye uandaaji wa nyimbo zako nyingi ambazo wewe umekuwa ukiishi na pengine midundo
Uandishi. Okay, mimi kazi zangu nyingi kwanza nyingi nimeandikiwa pale pale THT kwa watoto wa THT, maana walikuwa wanaandika sana. Mimi sio mwandikaji. Kwanza sijui hata kuandika, lakini naweza nikatoa idea au naweza nikaandika nikajitahidi kuandika nyimbo japo hata mistari miwili, lakini siwezi kuendelea. Yeah, nyimbo yangu haiwezi kukamilika bila kupata msaada wowote. Yeah. Kwa wengi tu wamesaidia kuniandikia, na kuna yale mawazo ya watu mule mule ndani kama kina Dito, Amini, Dito, kina wao kina Katanga, kina Ima wenyewe The Boy, kuna idea ambazo zinakuja pia pale pale, au kuna mnakuwa hamna idea ila mkishafika studio ndani baada ya beat mnapata idea, mawazo ya huyu na huyu, mnakuwa mnachanganya mnapata kitu kimoja. Yeah, kwa hiyo wapo.
wataji kama
Ndio nimesema kuna Dito, kina Amini, kina Ima, Barnaba, yeah.
Akatoka. Tuzungumzie sasa nyimbo zako, pengine changamoto ambayo ulikutana nayo wakati unaanza kurekodi, unaanza muziki, unasema sasa nimeshatoka kwenye kuigiza, watu wamenipeleka kwenye muziki.
Rekodi.
Changamoto ni zipi ambazo ulikutana nazo kule
Kwenye muziki wakati naanza, kiukweli nisiwe muongo wala nisiwe mnafiki kwa hili ambacho naendelea kukiongea.
wakati unaanza?
Mimi toka nimeanza kwa nyimbo yangu ya kwanza ya Kizunguzungu, nafikiri kama ni nyimbo sijawahi kulipa mimi studio. Sijawahi, yani hata kama nitaenda studio nyingine, nilikuwa tu mtu ananiita Recho, njoo bwana tufanye kitu fulani. Yani sijawahi kutoa hela yangu nikasema ninafanya na record. Yeah. Hivyo hivyo hata kwenye sababu sijafanya hata video nyingi zaidi ya hizo sijui ngapi. Upepo na Kizunguzungu, nashukuru umerudi.
Video kama nne tumefanya.
Kwa hiyo sijai kutoa hela yangu nikasema ninatoa hela kwenye video ni nani.
Changamoto pengine labda za usumbufu, maproducer. Yeah. Recho unanifanyaje mimi?
Kiukweli nisiwe muongo, walikuwa wananiheshimu, tulikuwa tunaheshimiana, hawajawahi hata mmoja kunitongoza.
Recho mtu akikutongoza na kudharau basi.
Yaani kunitongoza mtu anidharau, alafu mtu mwanamke kutongozwa kwanza unabidi ushukuru Mungu. Wewe umetongozwa inabidi ushukuru Mungu toka asubuhi ulivyotoka ukatongozwa, hujatongozwa.
Baada ya msikilizaji Recho,
Rudi nyumbani usali, piga magoti.
kama hujatongozwa.
Mimi nakwambia.
Kwa mpaka sasa hivi Recho umetongozwa na ngapi sasa? Yaani leo tulivyoshuka.
Mimi kuna muhindi nikutana naye pale. Kanitizama nikajua huyu kuna kitu anataka. Lakini tu tukashinda tu kwa
Shida nini? Lugha
sio lugha hapo tena mtu anakutazama vile kama anakutamani.
au ndo uko busy no?
Yaani bila zile saa mimi kama mwanamke nakuwa naelewa huyu kuna kitu kaona, kapenda, kavutiwa. Kwa hiyo hiyo tu pia bidi ushukuru Mungu.
Kama hujatongozwa dada toka asubuhi mpaka jioni nimezama.
Nakwambia, yani kama hujatongoza hata hivi live basi ingia hata kwenye DM, tizama hata DM zako.
Wengine kuna mtu katoka
Kama hakuna mtu aliyesema hata nakupenda au I love you tu, hata kama ni uongo.
anampeka Kasulu.
Sasa hamna, yani bidi ujifikirie mara mbili.
Sasa dada zetu tutakuwa tunawauliza nao, maana Recho akatuambia jambo ambalo
Miruzi mingi.
kwa sababu mnaenjoy sana.
Wewe vibaya mno, waga tunazugaga tu.
Bwana, sawa sawa. Baada ya hizo mambo kupitia na maproducer na vitu vingine kama hivyo, muziki ukaanza kufanya serious as maisha.
Ndio. Ndio.
Na pengine tuseme labda mafanikio ambayo unapata kwenye muziki hasa ni yapi?
Okay. Kwanza nishukuru Mungu kwa nilivyoingia kwenye muziki kwa wakati wangu, kwa kipindi kile na wakati wangu mimi. Nashukuru Mungu kwa niliyoyapata, niliyoyapokea kwa kipindi kile cha kwangu. Pia nimemshukuru Mungu sana sababu kwa mara ya kwanza niliweza kununua gari yangu mimi mwenyewe, sio ya kuhongwa na mwanaume au kupewa na mwanaume wa mtu.
Ina kuhongwa ilikuwepo tu, lakini ile ulianza
Sijawahi kuhongwa gari na mwanaume.
kwa mara ya kwanza unaanza kununua gari yako mwenyewe, ngajua ipo nyingine ilikuwa ya kuhongwa.
Ndio kwa mara ya kwanza ningesema hapana. Hapana, siwezi kuwa muongo. Nilinunua gari yangu mwenyewe kwa mkono wangu, tena nilifanya show hizi mbili nakumbuka. Nikarudi tu tena nilimsurprise hata bosi mwenyewe. Sababu pale THT wengi walikuwa wanapewa magari, baadaye wanakuja kulipa pesa ni kwa hivyo. Lakini mimi niliweza kununua gari yangu mwenyewe na bosi hakuamini kwa kitu, nikapeleka paka kwa bosi. Bosi nakumbuka akanipa 500,000 ya kuweka muziki na muziki wenyewe sikuweka, nikaila ile hela. Kwa hiyo hicho cha kwanza iko cha kwanza nashukuru Mungu, vya hela vya hapa na pale, sababu nikaanza kujua familia jinsi ya kutuma hela nyumbani. Japo nilikuwa kwa kipindi kile nasoma nilikuwa mimi ni wa nyumbani tu, shangazi alete, baba atume, hivyo mimi nitakula. Lakini hizi laki ngapi ngapi za nyumbani bwana, hichi na hichi na hichi, mama biashara.
Unatuma kwa shangazi, kwa baba.
Kote kote, maki wote ni wazazi. Nyumbani lazima nitatuma kwa anti yangu, lazima nimekaa naye, lazima nitachochota au ninaenda nyumbani nitambeka chochote, hata kitenge nitanunua. Nishindwa kununua kitenge cha shilingi 40,000, 30,000 nitapeleka au hivyo hivyo, yani maisha yakawa hivyo. Ya, na kiukweli nisiwe muongo, kwa kipindi kile kwa wasanii ambao wote wale watakuwa labda wasipoongea itakuwa ni wao, lakini kiukweli kwa kipindi kile tulikuwa tunapata show sana, lakini kwa sijui ilikuwa ni akili na tulikuwa tunapata hela tukiwa na akili ndogo, afu tulikuwa wadogo. Kwa hiyo mtu unajikuta unapata show yako moja, utaenda kufanya tu shopping ya nguo, hela yako imeisha, kama ni milioni yako moja imeisha. Ile muda wa kwanza kusema kama niweke hii hela unakuwa huna.
akili sijui inakuwa ni sijui ni utoto, hata sielewi. Umeelewa? Kwa hiyo unakuja kushtuka baadaye ambao tayari ushatumia lako vibaya ni hivi na hivi, lakini yote ni kwenye mipango tu. Kuna mapito tu lazima mtu utapitia kitu fulani.
Mapito, nyimbo ya Mwasiti hiyo. Umeshinda THT Mwasiti.
Mwasiti ni dada yetu wa THT, ni dada yetu wa THT.
So turudi hayo ni mafanikio ambayo umeyapata kwenye muziki wako.
Sio hivyo tu, nimepata mafanikio mengi, labda kukutana na watu wakubwa, kujuana na watu mbalimbali, kwenda kusafiri nje, najua mziki huu. Yeah, kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Connections zikakua.
Connections zikakua, watu wakakua, unapata hata wachumba hata wa nje. So
Wa nje pia umepata. Umepata wangapi?
nilipata pale.
Kama ngapi?
Hamna bwana, kutania.
Kwa kishikaji, tunaongea kishikaji. Kwa zima kamera yako tuongee.
Nakutania. Hata si nakutania bwana.
Fresh pamoja na hayo sasa kuna vitu vilikuwa vinaingia vinatoka. Labda tuzungumzie kama THT. Kwa namna gani unaichukulia THT kwenye maisha yako? Namna ambavyo imekutendea wewe na unaweza ukaizungumzia vipi?
THT kwa kweli sina cha kuongelea zaidi tu ya kuishukuru kwa sababu yenyewe ndio imeweza kunitoa gamba langu nilokuwa nayo, maana niseme ni gamba. Kunitoa gamba langu na kunionyesha jinsi maisha yanavyoenda. Sababu wakati tuko THT kuna kufunzwa muziki, kufunzwa muziki tunafunzwa na maisha pia ndani ya huo muziki wenyewe. Umeelewa? Ya kuna kanuni nyingi za kurespect watu pia ziko, yani ndio yapo kwenye maisha pia. Yeah, kwa hiyo naishukuru sana kwa sababu iliweza kunifanya mimi nikajijua mimi ni mwanamke ambaye naweza nikaa kuna wakati nitakuja kujitegemea mwenyewe, ya kuwalisha hata watu wengine pia. Ya, kwa hiyo THT naishukuru sana. Yani ni kama maisha yangu yalianzia pale, sababu niliingia niko akili hamna. Kwa hiyo mpaka nilipata akili nikiwa pale, alhamdulillah. Yeah.
Tumtoe marehemu Ruge kwenye THT. Tumweke Ruge kama Ruge. Unamzungumziaje marehemu Ruge?
Nani?
Mchango wake kwenye maisha yako ya muziki.
Yaani okay.
Tukimtoa ndani ya THT tukamweka yeye kama yeye, mchango wake ulikuwaje hasa?
Awe alikuwa na mchango mkubwa sana kwangu, sababu kuna marehemu alikuwa kuna upande mwingine alikuwa anakuja kwako kama rafiki, kuna upande alikuwa anakuja kwako kama boss, kuna muda anakuja kwako kama brother, yani anakuja kama rafiki, yani si unanielewa. Kuna muda kwenye kazi anakuwa kazi kweli kweli, no jokes. Akija kwenye upande wa kuenjoy, mtacheka, mtafurahi hivyo, yani itakuwa ni hivyo. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa kwangu mimi, ndo mtu wangu wa kwanza kukutana naye mwenye roho yake tofauti. Kila mtu ana roho yake, lakini yeye alikuwa na roho yake ambayo sidhani kama kuna mtu anaweza kuwa na ile roho. Wapo, watakuwa wapo, lakini hawezi kuwa kama yule.
Tuko wachache, tuko wachache.
Wapo wachache, yani
Recho, mbona nataka kusema tupo wachache? Sisi tupo wachache.
yeah, ndio hivyo.
Aisee, jina likawa kubwa sana la Recho kwenye muziki na mafanikio yakaja mengi sana. Tukamwona Recho anaenda nje, anapiga mashow, anapiga mashow ndani. Recho kiburi kikamjaa, akaanza kutembea, akapandisha mabega, hatusalimii tena, hatumuoni tena kufika Mwanga. Shida nini ya? Watu wanasema Recho yuko na kiburi sana.
Okay, ngoja nikwambie iko kitu ambacho pia watu wengine pia inabidi hao watu wa nje sasa niseme labda mashabiki anatakiwa wajue iko kitu. Kuna wakati, kuna kipindi msanii kama msanii anatakiwa atembee na status yake ile ambayo ipo. Hawezi kuwa yule ambao mlikuwa naye kwenye mnacheza naye. Lazima msanii ajenge ile kitu ambayo yuko nayo kama status ya kwake. Kwa mara mimi nimeshasikia sana, sio kwangu, hata kwa baadhi ya wasanii wengine wanaambiwa akishatoa nyimbo zake mbili anaringa. Sio analinga, kuna vitu vinakuwa vinaongezeka. Ule muda wa kukaa kijiweni na wale na rafiki zake anakuwa hana. Ule muda wa kijiweni ndio muda ule ambao sasa hivi anautumia kwenda radio, ndio muda anautumia ambao yuko studio au anashoot. Kwa hiyo mtu vile mtu akiona siku mbili akiwa haipo kwa kijiweni anaonekana tayari ashaanza kuringa.
Kama Recho ndo ametumia kuja Bongo Project.
Kwa hiyo maneno kwa mtu ambaye haelewi ataona kama mbona anafanya hivi, lakini ndio ukweli ulivyo. Hatuwezi tukawa hivyo saa mimi kuna muda ni nitasafiri, hatuwezi tukawa wote, nitakuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo watu wanataka utapokuwa hivyo, wakati mwanzoni unavyoanza kuhangaika mtu anaanza, jamani ukifika pale, ukifika pale, ukishafika tena pale anaanza tena kurudi tena nyuma, oh anaringa, anafanya hivi. Kwa hiyo maneno kama hayo mimi yani wala hata nipasue hata kichwa changu.
Kwa kweli, yani nisiwe tu muongo, kwa sababu kwenye utafutaji bwana hatuwezi tukawa sawa. No matter what. Yani mimi mwenyewe hapa kuna watu wamenizidi na ninakubali. Kwa hiyo sasa nini hatuwezi tukaenda sawa tu tukawa wote sawa, ni uongo.
Recho, nafikiri ni nini hasa ambacho watu hawakijui kuhusu wewe?
Watu hawakijui kuhusu mimi. Mimi sio muongeaji, mimi ni mpole. Yeah, mimi mpole sana. Yaani mimi sio muongeaji, kwanza nachoka yani. Yaani kwanza upande wa kuongea na kwanza kujibizana mimi nachoka, sio.
Au ndo pale ambapo unatajwa kwamba Recho anajisikia sana.
Itakuwa labda mimi sasa ni kila mtu ana nani yake. Yaani mimi siwezi kuongea. Yaani kuongea ongea ile mimi sio muongeaji kabisa. Yaani sio hapa tu, hata nyumbani mimi sio muongeaji, mimi mpole sana.
Kwa hata hapa kama vile nakusumbua, kwa hiyo inabidi nifanye nini?
Huwezi kunisumbua sababu hapa ndipo kwenye kazi, kazi yangu inaniambia niongee. Hajaniambia rafiki yangu niongee au nisiongee. Ya, lakini my natural yangu mimi ni sio muongeaji.
Kitu miongoni mwa swali ambalo ulitamani kulisikia na sijaliuliza ni lipi?
Painter. Ambayo ndio swali ambalo nilikuwa nalitegemea kwenye ma interview zangu zote. Ni hiyo swala la kuhusiana na labda tuseme kwenye ile madawa.
Mimi nikisema sitaki tuliongelee swali.
Bravo. Yeah, ni bravo.
Recho bwana, wakati Ray C yuko Nairobi, unapewa ile ngoma uifanye. Kwanza kulikuwa kuna misuguano nyuma, inasemekana hivyo, misuguano kati ya yeye na bosi wake. Kwa hiyo kilichotokea,
Yaani Ray C na marehemu.
upo sahihi. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba walikuwa wanahitaji mtu wa kumreplace Ray C. Wakaangalia muonekano wa Ray C. Recho, unaweza ukatusaidia ukatoa miwani kwa muda sekunde kadhaa tu, alafu tukaangaliana uso kwa macho bila miwani.
Imekuwa hayo tena. Okay. Okay.
Jamani, Recho ndio huyo katoa zake miwani. Wanasema kwamba muonekano wako yani ni kama kakopi fulani ka Ray C.
Okay.
Ndio, yani the way face na nini na nini. Wakati huo Ray C bado haja yuko vile slim, mlikuwa mnashabihiana. Kwa ule mtifuano wa yeye na bosi ukasababisha bosi akutoe wewe huko kwenye kuigiza kukuleta kwenye muziki. Kwa muonekano wako, unasema macho hayo Recho yanalipiwa eti.
Amna, yani sijui kama wenyewe walikuwa na mambo yao huko pembeni, sababu mimi si unajua nilikuwa mdogo, kwa hiyo sasa sijui wenyewe walikotokea, walipokutana na hapo. Lakini mimi nachokumbuka mimi wakati nimeingizwa pale ofisini, boss ndo alimpigia simu Ray C kwamba kuna mtoto yuko hapa anaitwa, tena nilikuwa hata siitwi Recho, sasa nikwambie tu ukweli. Hii jina Recho alinipa boss marehemu. Kwa akasema kuna mtoto yuko hapa anajitahidi kuimba kama wewe, lakini pia mmefanana fanana naye. Kampigia simu yeye boss. Umeelewa? Na boss Ray C akasema yuko hapa basi aniimbie, ndo nikamwimbia ile nyimbo. Nimwambia akasema basi mpe albamu yangu ya pili aifanyie, yani kama mazoezi tu ya kwenye bendi. Kwa hiyo sikupewa nyimbo, nilipewa albamu ya Ray C ile ya pili ndio niifanyie, yeah.
Wanasema huo muonekano jicho Ray C na Recho ukiweka hapa lips zao ni kama. Wewe unasemaje? Ushaona picha ya Ray C afu kachukua na kwako kaweka.
Hamna, Ray C ni dada yangu, yani ni mtu ambaye kiukweli nisiwe muongo, kila inavyoitwa leo mimi lazima niongee naye. Kwa hiyo na watu mtu akisema nafanana naye au si ni hivi, mimi nafurahi sababu ni binadamu, sio kiumbe ambacho kinatisha. Ni dada mzuri, ni mzuri, mwimbaji mzuri, kwa hiyo napenda na
Ushaangalia picha zenu lakini kwa ukaribu yani ya.
sio mchezo tu, mimi nimeshapaka kukaa naye, yani
Sasa wewe si haujioni? Tuangalie kwenye picha zile tunaonyesha.
nikimwangalia najiona mimi.
Kwa hiyo mnafanana yani.
Tunafanana japo tu.
Kisha wewe umetengenezwa ili uje kumreplace.
Sijatengenezwa. Sijatengenezwa na mtu kuwa kama mtu.
Aina yako ya uimbaji, kunengua ile miuno.
Sasa uchekeshe, kuna watu ambao hawajui mimi na Ray C tunaimba tofauti. Mimi na sauti yangu nyembamba. Ray C sauti yake sio nyembamba. Yeye ni ina uzito fulani hivi, ina kama bezi fulani, yani nzito. Mimi sauti yangu ni nyembamba. Na hata tukiimba tunaimba tofauti. Yaani tunaimba tofauti. Sasa kitu ambacho kinakuja kuchekesha. Mimi nilikuwa na mpenzi wa nyimbo za Kihindi na Wahindi na Waarabu, na yeye mwenyewe the same tu. Pia anapenda Wahindi tabani. Kwa hiyo tukaja tukakutana hivi.
Natamani kama niione ile miuno.
Uone hapa?
Tuko ofisini.
Hapana.
Recho usinifanyie hivyo. Tuko ofisini bwana Recho. Hapa tuko ofisini.
Hapana.
Hata nani akiona anajua upo ofisini.
Nani akiona baby? Nani akiona? Mama.
Anti.
Ah, mtu anajua niko ofisini lakini
Tutaanzia hapo kwamba hata akiona upepo ile ni kumbushe upepo.
Nikumbushe.
Sasa ukidance design. Leo mbona unafanyia hivyo lakini mbona unafanyia hivyo lakini? Eh? Mbona unanifanyia? Yaani unanifanyia hivyo yani unanikatili.
Na bwana.
Huu ni ukatili wa kijinsia au ukatili wa nini? Jamani huu tuite ukatili wa nini jamani? Anatufanyia Recho ni ukatili wa nini?
Leo haikuwa ya kucheza kwa kweli.
Eh? Recho hataki kutuonesha vile vitu. Ni ukatili wa nini huu jamani? Upepo ile pale ngoma mtukumbushe jinsi ambavyo ilikuwa. Upepo ukaenda kumpepea sijui alikuwa ni nani.
Upepo nilikuwa sina tabu boyfriend.
Wakati huo mmeshaachana nani?
Ha? Na nani?
Mmeshaachana naye?
Nani Barnaba? Barnaba machane toka huko. Yaani toka mtu alianza kukua, yeye kakua, mimi nimekuwa, kila mtu akachukua na njia zake. Sio kwa ubaya lakini.
Kwa kesi sana.
Eh?
Hizo tupe kwanza upepo afu tutakwambia story moja.
Wewe unajua sana. Upepo.
Tupe kwanza upepo Recho.
Upepo wangu wa kupuliza wewe kwenye joto kali, usijaribu kuvaa sweta ukaongeza ukali. Nachotaka mimi ni kuwa na wewe, naomba unielewe. Ooh, baby. Upepo wangu wa kupuliza wewe kwenye joto kali, usijaribu kuvaa sweta ukaongeza ukali. Nachotaka mimi ni kuwa na wewe, naomba unielewe.
Hapo anakofuata ndo waka kazuri zaidi hapo.
Ah, iko cha juu iko. Baba za kuniua. Moyo yaniuma mpaka nasema, mpaka najihisi sio mzima. Unaniumiza, unaniuliza, unaniumiza mpaka najihisi kwamba sio mzima. Ona umeng'oa, sorry, sorry ya kiatu.
Sorry. Mtu anatembeaje sasa?
Nakishaing'oa hamna matembezi tena.
Upepo ni kama vile kwa dedication fulani. Na wakati huo pia ulikuwa bado.
Ah, upepo kama bado
Kama nini upepo?
anasema upepo ulikuwa bado ni yani nipo tu single. Ah.
Wakati story na sio kwamba ulipata show. Ulienda kwenye show mlikuwa kama crew sasa ile. So unajua kipindi hicho wale mmeshatoka toka fulani.
Wapi?
Mlienda kwenye show fulani.
Sure. Wapi?
Utakumbuka tu. Sikiliza scenario jinsi ilivyokuwa. Na usinikane Recho, muogope Mungu.
Mimi ni msema ukweli.
Ehe, sasa naomba useme ukweli kwenye hii. Baada ya kuwa mmeenda kwenye show, si unajua kwenye show kuna wale watu ambao wanaitwa PDG.
Yeah.
Shika shika. Na sia zilitembea noti sana pale.
Okay.
Mwamba akawa amenuna. Ndio kisa cha wewe na yeye kuvurugana.
Mambo gani sasa?
Bwana bro.
Barnaba? Ah, no, hapana. Mimi Barnaba sikuwahi kufika naye hata huko kwamba ati aone wivu afanye nini? Ah, ka jamani.
Gope Mungu.
Hapana, hapana.
Gope Mungu.
Hapana, sio kweli.
Gope Mungu. Atakuja kusema hapa. Atasema
Barnaba yani kwanza nimeachana naye huko, yani bado kwanza, yani bado yani da hata yani
usikie useme. Aje aseme maana Recho alidanganya. Na sijajua kama unaongopea umma utasema nini.
Hamna bwana. Hamna bwana, hajawahi kutokea.
Eh?
Hajawahi kutokea.
Nini ilikuwa sababu ya nyinyi kuachana?
No, tuliachana tu sababu kila mtu alikuwa na yuko busy, yuko busy, yuko busy. Kwa hiyo hivyo kuna watu walikuwa busy na shows na kazi, kwa hiyo tuliachana hivyo.
Kiukweli kuna sababu nyuma ya pazia, sio hivi.
Hamna.
Sababu muda mwingi mlikuwa wote pale.
Eh, tulikuwa wote sababu kuachana kwa watu si kuna kwa lazima kuna sababu.
Kwa nini mseme
Mimi sababu ndio hiyo. Eh. Yeah, yani kwanza Barnaba mimi hakuwaga kwamba ndo mtu wangu kabisa, kwamba ndo nimekufa nimeoza. Hapana.
au kuoza pale.
Kwa muda ule kipindi kile nilikuwa nimeozaoza, lakini sasa kwa huku kuja huku tena hamna bwana. Sio kweli.
Ukatoka na vibopa.
Hmm?
Vibopa wakaja. Barnaba akapigwa chini bado mtoto.
Mimi baada ya kuachana na Barnaba kwanza sikuwa tena na mtu yoyote. Kwanza hiyo upepo wenyewe kizunguzungu sijui ni wala sikuwa tena na mtu.
Kweli.
Nilikuwa mtu single. Mimi naweza kudate hivi karibuni tu.
Unamdate nani sasa hizi?
Sasa hivi sina mtu ambaye namdate. Sasa hivi siko kwenye mahusiano.
Recho, mbona unanifanyia hivyo lakini?
Huwezi amini.
Unamkana mtu?
Huwezi amini.
Hebu
Sina, naonesha hapa.
tuongelee familia. Tuongelee familia ambayo uko nayo. Tusiongelee familia ya mzee Jose. Tuongelee familia ya huyu Winnie, huyu Recho. Familia yako iko vipi? Mtoto, chumba ndio huyo unatuambia huna, pengine una mpenzi tu ambaye hivyo na yeye ufanya naye apite.
Sina mtoto. Sina mtoto wala sina mpenzi, sina mchumba wala sina boyfriend, sina hata danga, sina.
Nenda wakati mgumu Recho.
Sina.
Tachukiwa mimi kwa sababu mimi ndo nakuuza hivi vitu.
Ndio nakwambia sina.
Alafu kuna mtu atasema wewe ndio sababisha mimi nikanwe kwenye internet.
Sina huyo mtu mimi. Sina, niko mwenyewe.
Naomba niwe mpiga picha wako.
Sawa, lakini ndo sina.
Naomba niwe mpiga picha wako.
Nipicha nini tena jamaa?
Piga picha tu. Sio wasanii siku hizi mko mnapiga picha wenu nini? Sisi naomba niwe mpiga picha wako.
Sawa, lakini ndo hivyo.
Niambatane na wewe.
Ndo sina hivyo. Siku nikipata mchumba, nikipata mpenzi nitamuona kama wenzao. Unajua kukaa na mpenzi unamficha ficha kama nguo, mwisho wa siku anakuja kuliwa na panya huko sasa hivi. Kwa hiyo hata uwe na mpenzi umtoe, hata kama mtakaa wiki tatu sio mbaya.
Ila umuonyeshe.
Mimi tu huyu hapa jamaa, mtaka kumuiba basi muibeni hadharani kuliko nikamficha bado akachukuliwa.
Kuna kipindi ukahusikiki tena. Kuja tukamjua Recho, tukaenda pop up, then akawa kimya.
Kimya.
Tukaanza kujiuliza Recho yupo wapi? Kwa nini kimya namna hii? Tukawa tunamtafuta. Recho anakuja kutoka, kasikika na nyimbo kadhaa kadha, tena akashirikishwa mara hii hivi.
Mbili.
Hata tulichomtegemea yule Recho ambaye tulikuwa tukimfahamu, kusikika kwake ukawa sio huko tena. Nini shida hapo kati? Na ulikuwa wapi?
Unajua kwenye maisha, katika safari ya maisha kuna vitu vingi mpaka ufike kwenye ile sehemu yako ambayo unatakiwa kufika. Huwezi ukafika tu straight, yani moja kwa moja umetoka tu umeamka hivyo huwezi. Kwa hiyo wanakwambia hata huwezi kwenda kwa jirani bila kupitia kwako, bila kutokea kwako. Yeah, kwa hiyo changamoto zilikuwa ni nyingi, kuna vitu ambavyo vinaingia ambavyo vingine hutegemei, kuna vitu ambavyo mpaka unasema kwa nini niliingia kwenye muziki, kwamba nisingeingia huko hata nisingekutana navyo. Umeelewa? Kwa hiyo katikati hapa kuna vitu vilipikwa vingi, mambo yakawa mengi, huwezi kukataa, huwezi kumzuia mtu kusema kwa sababu ndo ameamka hiyo na hiyo idea yake ya kuongea ataongea, na bahati nzuri au mbaya wapokeaji wanakuwa wako tofauti. Wewe na huyu mnakuwa tofauti katika upokeaji wenu na hivyo. Kwa hiyo mpaka mtu aje akae akuelewe sio leo. Unajua katika vitu ambavyo vimepitia, kuna watu nilikuwa nao naheshimiana nao wakubwa, watu walikuwa wananipenda na kunijali. Na wenyewe pia wakapokea kwa masikio yao, pia na wenyewe wakaamua bora waamshe. Kwa hiyo sasa ikafika kipindi unajikuta unakuwa hauna hata mtu wa kuweza kukusaidia. Kwa bahati nzuri au mbaya alikuwa ananielewa na kunisaidia na kunisikiliza, ndio huyo ashatangulia na mbele za haki. Kwa hiyo sasa ulikuwa wa mtu ambaye unabaki kama yatima.
Alikuwa anakusikiza sana na
Bosi Ruge ndio alikuwa ananisikiza, anajua kweli hichi Recho hapana, hichi ndicho, yeye ndio alikuwa anaelewa. Kwa hiyo kwa mtu mwingine kumuelezea mpaka aje kuelewa inakuwa ni ngumu. Muda huo ukikumbuka watu washaamsha, watu wanakusaidia moja mbili tatu, wanakuwa washaamsha tena, mpaka umrudishe tena akae sawa kwenye line inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo kwa umri wangu na vitu ambavyo nilivikuta vikanikuta, kwa mtu mwingine ningekuwa nina moyo mdogo labda, au ningekuwa bado nimekata tamaa ya maisha kwamba siwezi kuendelea, ukuta labda ndo ningeingiaga huko au ningepataga nao ma depression, sijui wanasemaga wenyewe. Kwa hiyo nashukuru Mungu niliamua kupigana nacho hiko kitu, nikaamua kupotezea, nikaamua kusema kwamba this is me, natakiwa niishi hivi, niishi mimi, sio watu wanavyotaka wao. Kwa hiyo hicho ndio kilichonisaidia, lakini la sivyo nahisi ningekuwa nina Muhimbili huko nimelazwa sio au nishakufaga kitambo.
kwa mimi leo nisingefanya interview na Recho.
Au ningekuwa nishaamsha. Ningekuwa nishaamsha.
Mungu hakutaka hiyo. Tujue hapo katikati sasa ulipitia vitu gani wakati upo kimya, pengine ulikuwa unafanya biashara au those uliamua kuachana na muziki au kufanya nini? Pengine uliamua kurudi shule.
Mziki katikati kiukweli nilikaa kimya kwenye mziki kwa sababu niliamua tu kupumzika. Sio kwamba nilisema kwamba nimeacha mziki au sifanyi tena mziki, ila niliamua tu kupumzisha akili yangu na mawazo yangu, lakini sio kwamba nilikuwa sifanyi show. Mimi nasafiri sana. Nasafiri sana sana sana. Yaani siwezi nikafika wiki mbili niko Dar, ni uongo. Nasafiri, nikaa nasafiri. Show zangu za mikoani kama kawaida huwa zinaendelea.
Wanasema chaka chuchaka zile.
Kipato chako.
Wewe zile achana nazo.
Napiga nyingi sana, nasikia mnapiga hela sana. Yaani labda kwa vipi? Mwanza.
Yeye mkienda Mwanza kumbuka mrudi, yaani mnaunganisha wewe.
Mwanza, Geita, Mara. Sawa. Kwanza unaweza ukaenda kule mwezi mmoja ukapiga shilingi ngapi?
Kama mwezi miwili, nende mwezi mmoja. Miezi miwili mtu na kwa kweli kwangu mimi na mimi ni msanii wa kike pekee ambaye naweza nikasema kwamba nimepita sana hizi chakatu chaka mimi hapa Recho.
Milioni tano tano hivi, yani unaokota kila siku.
Kuna sehemu unaenda kufanya show unapajua na nyumba. Na nyumba huko si wapi huko. Hamna hoteli. Mnavalia kwenye gari.
Kusini huko.
Huko kusini huko. Kwa hiyo mimi show zangu nyingi naingiaga sana huko ndani na fame na kusanya kusanya. Naingia, nakusanya kusanya narudi zangu da, kusanya kusanya narudi zangu da, maisha yangu mengine yanaendelea.
Okay.
Yeah. Lakini sio nakusanya kama Sky na rekodi nyimbo, naingia studio na rekodi, sababu na nyimbo nyingi sana ambazo zimerekodi.
Basi. Na tuzisikie lakini sana.
Na nishafanya na video. Huwezi kusikia sababu sijazitoa.
Kwa zile unaenda tu kusikia show na hujazitoa. Au unafanyaje?
Huwezi kupigia show nyumbani nyimbo ambayo mtu hajatoka.
Sasa inakuwaje hizo nyimbo? Yaani
Unajua kuna watu wako huko vijijini huko bado wana bado yani bado ndo kwanza amecharuka.
sasa hivi ile imerudi ndio inawafikia. Yaani wenyewe umerudi wanaona hii mpya ya Recho. Hii ndio yenyewe sasa. Yaani bado wanazitaka zile ngoma ushazitoa kitambo.
Bado yani bado wanaruka nazo. Yani wenzao kule hawana kweli. Yaani wenyewe kule fresh, yani hawana kweli kabisa.
Hongera sana. Mbali na muziki, pengine ni biashara gani ambazo unafanya au ni vitu gani ambavyo unajihusisha navyo?
Mbali na muziki kwa kweli ni uongo, ni dhambi, kwa sababu mimi kiukweli idea ya kusema nimesoma mpaka nikakaa ofisini niajiriwe na mtu ilikuwa ni uongo. Kiukweli kwa kazi yangu nilikuwa nataka kuifanya kwa katikati, na mimi nilikuwa niko busy busy nikaishindwa kufanya. Lakini nilichokifanya nikamwambia mama Kulwa, sikiliza wewe uko zako huko. Fanya kitu fulani hichi na hichi na hichi, wewe utakuwa unaendelea huko mambo yako madogo madogo huko kidogo kidogo. Kwa hiyo mamangu kwa anafanya zake biashara zake za kuku ndio hizo nizo.
Wewe ukaona ujiwekeze nyumbani kwamba mimi siwezi, mimi naweza kutafuta pesa. Kwa nini bora niwekeze home na tuendelee na hivyo biashara. Kwa hiyo kwa hapa mjini wewe
Lakini kwa mjini hapa ndio hivyo na show, yani show nyingi sana. Mimi naishi kwa show zangu eh.
ndio mambo
Lakini Mungu akijalia na tarajia kutoa kazi, na hapa ninavyoongea hapa naenda sehemu nyingine hapo. Kwa mtu anaenda kuonana naye kwa ajili ya kuanza kunipangilia kazi zangu na hapa na pesa, sababu nimeshazitoa, nimeshazishoot video, kwa ni jinsi tu naenda kupanga inakuwaje, tunafanyaje na inakuwaje. Yeah. Kwa hiyo soon nitarudi.
Eh?
Yeah.
Karibu sana na tayari kurudi bwana. Bongo Project tupo muda wowote, ni nyumbani, kwa unakaribishwa sana.
Hamna shida.
Na producer ambao amehusika kwenye hizo ngoma unaweza kutuambia?
Bado. Amefanya na producer wa Stamina yule anaitwa nani?
Kevin au nani? Kevin au mwingine?
So Kevin. Huyu akina Sampamba. Yeah, amefanya nao Sampamba, amefanya na wengi wengi hapa katikati. Wengine hata hawajatoka, wengine bado. Yeah.
Recho, tuende sasa huko kwenye swali ambalo ulisema ulifikiri kabisa mimi nitaliuliza moja kwa moja. Alafu mimi kama vile nilikuwa sitaki kuliuliza.
Sasa usiniulize.
Sasa si watu washalisikia, bora tuliongelee tu bana yaishe.
Shida.
Maana kitu gani? Umaarufu ukachanganya. Baada ya umaarufu kupamba moto, na Recho akawa juu sana na nini, tunaambiwa kwamba Recho akajiingiza kwenye utumiaji wa dawa za kulevya. Na hapo ndio inatajwa sababu kubwa sana ya muziki wa Recho kutokufika tena ama kwa Recho mwenyewe kutokufanya vizuri kimuziki.
Yeah.
Akawa ni maneno ambayo tunasikia mtaani, lakini sisi tukawa hatumuoni Recho pale ambapo tulikuwa tumezoea kumuona. Nataka tufahamu hasa mwanzo alikuwaje?